Naam, karibu tena mtazamaji. Unafuu na machozi vilitanda katika kaunti ya Nakuru leo hii baada ya familia ya marehemu Humphrey Kigera hatimaye kupata amri ya mahakama ya kuachiliwa kwa mwili wake ili kuzikwa. Hii ni baada ya kuzuiliwa makafani kwa takriban miaka 5 kufuatia deni la hospitali la shilingi milioni 5.5. Afueni hiyo ilipatikana baada ya aliyekuwa mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri kuingilia kati na kusaidia familia hiyo kwenye vita vya kisheria. Mwanahabari wetu Fatma Chidagaya ana maelezo zaidi.
Kwa miaka 5 ya mahangaiko makuu, familia ya Humphrey Kigera ilikuwa ikizuru tu hifadhi ya maiti ya Umash kuutazama mwili wake bila fursa ya kumpa buriani ya mwisho. Kigera alifariki kutokana na matatizo ya COVID-19 mnamo Oktoba mwaka 2021, akiacha nyuma deni kubwa la matibabu la shilingi milioni 5.5. Michango ya pesa iliyoandaliwa ilifaulu kupata shilingi 200,000 pekee, hatua iliyofanya hospitali kuizuia mwili huo. Lakini leo majonzi yaligeuka kuwa furaha baada ya mahakama kuu kuamuru mwili huo uachiliwe mara moja kwa mazishi.
Mimi nashukuru sana hata kwa Mungu. Sasa roho yangu itatulia kabisa kabisa kabisa, na itakuwa nikiendelea na kazi yangu mzuri, nikiona mzee yangu amelala hapo. Lakini wakati huu mwingine nilikuwa nasikiaga ati mtu anatolewa kwa Umashi. Mimi nikasikia baya, nikasema sasa huyu ametolewa na bwana yangu tu analala hapo.
Nimeenda kwa Susan Kihika, hata sometimes I'm being forced, naamka 4 ya usiku, 4 asubuhi ndio by 6 nikuwe ofisini mwake. Lakini nikienda simpati, na nawachia msichana mwenye alikuwa hapo reception makaratasi na hata sijui ama alikuwa anampea.
Nafuu ya familia hii ilipatikana baada ya kumwendea aliyekuwa mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri ambaye aliwatafutia wakili wa kuishtaki hospitali hiyo.
The law of Kenya, you cannot retain dead body because of the bill. I want Kenyans to understand that. I want hospital to understand that. I want mortuary to understand that. And also ask leaders to be listening because huyu mama ameenda sehemu nyingi sana akitafuta usaidizi kwa viongozi wengi and nobody has helped.
Huku familia ikijiandaa kumfika Kigera nyumbani kwake eneo la Ol Rongai kule Rongai, vita vya kisheria bado havijesha. Gharama nyingine ya shilingi milioni 3 ya kuhifadhi mwili makafani imerundikana na mahakama sasa itaketi tena mwezi wa 9 kuamua jinsi deni lote litakavyolipwa. Kwa hivi sasa mjane huyu mwenye huzuni hatimaye anaweza kupata utulivu wa moyo. Fatma Chidagaya, Runinga ya KTN.